Aha, e bwana, ni muda mchache tu Manara ametoka kutrendi kuhusiana na habari yake ya kumjibu Paul Makonda katika posti yake ile ambayo ilikuwa anazungumzia kamati kuu kuhusika katika kuangalia polisi. Haji Manara yeye akaenda kukomenti ujumbe fulani hivi ambao ukaleta amsha fulani katika mitandao ya kijamii. Sasa hatupo kuzungumzia hicho, ila tupo hapa kuangalia namna Haji Sunday Manara, namna watu wanavyozidi kumuhusisha kwamba bado anaendelea kuongea na Paul Makonda kwa lugha ya picha nyingine ya utofauti. Kwani kuna kitu hiki hapa ambacho Haji Sunday Manara amekifanya katika Instagram account yake. Kuna ujumbe hapa alikuwa kama anamwandikia Madiali, lakini kwa wajuvi wa mambo wamejiongeza, imeonekana kama yeye haongei na Madiali ila anaongea na Paul Makonda. Sasa hapa ujumbe wake unasema hivi, nitakusomea kama alivyouandika. Kaanza kwa kusema ndugu yangu, alafu akamtagi Madiali. Akaendelea kusema umeamua kuingia kwenye siasa na nasikia unajiandaa kugombea ubunge mwaka 2025. Wewe ni kijana, nataka nikuase kidogo hadharani. Ikitokea ukapata huo ubunge na baadaye rais akakufanya uwe na cheo, please haya yaepuke. Mambo gani hayo alomwambia yaepuke? Cha kwanza amemwambia kudhulumu watu haki na mali zao. Usiwaonee raia kwa kuwabambikizia kesi. Usiwe na kiburi cha kutukana walio chini yako. Usiwadharau wakubwa wenzio kisa aliyekuteua anakulinda au rafiki yako. Kingine akamwambia usivamie vyombo vya habari na kuwanyanyasa wamiliki wake kwa maslahi yako. Thubutu kuwaingizia kesi za madawa ya kulevya watu, na hapa usijaribu kuchafua watoto wa wakubwa ambao ndio ulikuwa chawa wao. Na jambo lingine akasema usikaribie kujiona wewe ni Mungu mtu kwa kujiona wewe ndio kila kitu katika dunia hii, kiasi cha kutamka wewe ndio mwanadamu mwenye raha kupita wote ulimwenguni. Usikubali tuhuma za kuteka raia. Usitishie viongozi wenzako kwa silaha za moto kwa kuwatuma askari walio chini yako. Usikwepe kulipa kodi kwa waziri mwenye mamlaka hayo, sababu hujui kesho atakuwa nani. Usilidharau bunge na kuliona halina maana, inawezekana kesho ukalihitaji. Na kitu kingine akamwambia usiwadharau polisi walio chini ya mwamvuli wako, kesho wanaweza kuwa mabosi zako. Ukifanya hayo, tegemea afuatayo. Cheo kikiondoka, utaona dunia chungu, utaona kila mtu anakuonea, utadai mali zisizo zako kinguvu kwa kujihusisha kuwa bado wewe ni mkubwa, na ukiikuta serikali kali kama jina lake utakamatwa, kisha utaenda kujibu wapi ulipopata mali zote ulizonazo, ili hali mshahara wako waujua. Baadaye nitakuasa tena ndugu yangu wa damu. Akamaliza kwa kuweka emoji fulani ya kubana mikono hivi. Sasa ukiangalia swala la kudhulumu, ukiangalia swala la uvamizi wa vyombo vya habari, ukiangalia swala la usikaribie kujiona wewe ni Mungu mtu kwa kujiona wewe ndio kila kitu katika dunia hii, kiasi cha kutamka wewe ndio mwanadamu mwenye raha kupita wote ulimwenguni. Na ukiangalia swala lozungumzia usiwadharau polisi walio chini ya mwamvuli wako, kesho waweza kuwa mabosi zako. Ukifanya hayo tegemea yafuatayo. Akaainisha hapa mambo chini. Sasa mambo aliyoyaandika hapa akimuasa huyu Madali yameonekana ni kama vile anaongea na Paul Makonda au anamuasa au anamuonya kwamba asiyafanye yale mambo ambayo aliyofanya Paul Makonda. Ukiangalia katika komenti watu wamejiongeza kitu kama hiki hapo kwamba usidhulumu haki na mali zao. Na ukiangalia wasema usivamie vyombo vya habari, kuna habari za kutrend kwamba Clouds iliyokuvamiwa na mchongo namna gani nini ulitokea kwa mtu ambaye ameongea kama vile anataka amtaji yeye hivi. Na ukiangalia usikaribie kujiona wewe ni Mungu mtu, kuna kauli ambazo Baba Kigani aliwahi kuzitamka kipindi fulani, sema yeye ni kiongozi ambaye anakula raha kupita watu wote. Kwa na hilo nalo amelizungumzia hapa, na amesema usiwadharau polisi. Kwa hiyo anyway, mambo haya yote yanamhusu Baba Kigan au Paul Makonda, na hapa chini unaweza kukuta Madi Ali yamekuja kukomenti kwa kumwambia mimi mbona tayari ni rais na sijamdhulumu mtu. Ha.
Bwana Madiali yeye ni rais wa Manzese. Hicho kitu amekukiimba katika miziki yake na anafahamika kwa jina hilo. Kwa hiyo yeye ni rais na bado hajamdhulumu mtu yeyote. Bwana, una maoni gani kuhusiana na hili? Basi utaniandikia katika sehemu ya comment section, lakini nikukumbushe kusubscribe kama ulikuwa unatizama video hii na hauja subscribe, basi gusa sasa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe na alama kengele itakayojitokeza mara baada ya kugusa neno subscribe. Mimi majina yangu naitwa Abelvil GZ. Bye bye till next time.